Okay, katika ile blasting kidogo tulipata kwamba shule kama Malava Primary ilikuwa affected na ikakuwa na cracks mingi kwa maclasses. Malava Girls walivunja fish pond na pia administration block na some classes pia zikakuwa affected, na kwa kuwa na Patience Academy na kwa kuwa pia na Mahwavye Primary. Tunashukuru kwa sababu wakati ule alileta tents mbili zikasaidia Mahwavye Primary as a short term measure, na kwa wakati huu washawa compensate around 2 million, Mahwavye Primary 2 million, Malava Primary 2 million, Malava Girls nashuku kitu takriban 2.5 million na vitu kama hiyo. At least wanajaribu kurekebisha mahali makosa ilikuwa.
Mawe wakilipua ilikuwa ina kwanza mawe yenyewe inaruka juu, inararua mabati kwa manyumba. Ikitetemeka chini, zile nyumba za permanent mingi zilikuwa zina crack the walls, hata foundation. Kwa hivyo walikuja waka-assess zile nyumba zilikuwa zimekuwa damaged wakati wa hiyo operation yao, mwisho wame compensate. In fact, kama Malava Girls Secondary School, hata fish pond yao ilikuwa wamelay chini polythene ya nylon, karatasi ya nylon ya kuzuia maji isiwe ikipotea. Yote iliraruka na samaki wote walikufa, na two classrooms kapasuka. Mahwavye Primary, two classrooms ukuta zilipasuka. Malava Primary na kanisa ya Salvation Church hapa zilikuwa affected zaidi, lakini wakati wa compensation wamelipwa wote in compensation ya hiyo damages. Hapa kwangu, hii nyumba yangu, the whole home was, I became homeless for some 3 months. Hata ng'ombe yangu, ng'ombe mmoja akawawa na so many other damages. But tulikuja tukakubaliana, tulileta valuer, akavalue na wakacompensate kulingana na market rate.
Akifanya blasting alikuja aka crack ile rock yenye na hold maji inaitwa aquifer, na vile ili crack sasa shallow wells ziliharibika. So watu wa Warma walikuja wakafanya inspection, wakapata ndio kuna shallow wells zenye zime collapse, so watu wa pale karibu na quarry hawawezi pata maji yao ya matumizi nyumbani. So tulikaa na contractor na tukakubaliana kuwa achimbie community borehole yenye at least kila mtu hapo karibu atapata maji safi, na ndio mradi sasa unaendelea, kwa sababu contractor alitoa pesa takriban 1.673 million, na ndio tunashughulika kuhakikisha kuwa hiyo borehole imechimbwa na watu wanakunywa maji. Kwa wakati huu already driller amemaliza kazi yake, sasa imebaki tu ni kuinstall pump na kuanza kukunywa maji.